Wamesema hayo katika zoezi la upandaji miti 100 katika shule ya sekondari Kyaka kwa lengo la kuhamasisha wananchi kutunza mazingira ili kuepuka vitendo vya ukataji miti ovyo.
Gesi zinapatikana kiurahisi. Hii mitungi sasa hivi kwanza wamepunguza na bei, imeshushwa bei 25, 24, inapatikana kiurahisi mpaka vijijini. Zamani ile miaka iliyopita tulikuwa tunakariri kwamba zinatoka mpaka mjini. Sasa zipo mpaka vijijini. Umeme wao wamesambaza mpaka vijijini.
Maana hiyo tunamuhimiza mwananchi, kila mwananchi wa wilaya ya Misenyi hususan kata hii ya Kyaka ajitahidi walau aweze kupata hiyo nishati jadilifu. Lakini vile vile hata sisi huko mbeleni tuna mpango wa kuandaa hivi vitu ili tuweze kuwasaidia wale ambao hawana uwezo labda kuweza kununua hivyo vitu. Kwa hiyo tukimpatia, tunaamini anaweza akawa balozi mzuri wa kutusaidia kwenye kutunza mazingira.
Kwa hiyo mimi naomba wananchi wote mikoa yote Tanzania waunge mkono, kwa sababu mazingira ni ya kwetu sisi, na mazingira ndiyo chanzo cha maisha na uhai wa viumbe hai na binadamu. Tukiharibu mazingira, maana yake hatutakuwa salama kwenye dunia yetu.
Kaimu mkuu wa shule ya sekondari Kyaka, Rumanyika Agustin, amesema taasisi hiyo ipo katika mpango wa kuanza kutumia nishati safi ili kuepuka athari za matumizi ya nishati chafu.
Sisi kama taasisi tunatarajia kuanza kutekeleza mpango huo kwenye mwaka unaokuja. Lakini tunawaomba hata hao wanafunzi wetu waliohitimu hapo kwa miaka yote, kwa sababu kuwa mawakala wazuri huko kokote walipo, kuhakikisha wanaeneza falsafa hii kwa manufaa ya taifa.